Nasema sitoki humu ndani na utanihudumia.
Washamroga nini?
Nisije nikakuona tanda rubeta Omari ya hun mamruk kunguru mweusi.
Mke lazima akaeda na umuhudumie, lazima.
Nyama we. Useme jana hujanisikia au ulikuwa unaongea na chizi? Eh? Weye mende mwana kujichambia choo mfuko wa vyote visionekana. Cheki kimanyuso yake ile mbaya kama maisha. Unaniangalia hunijui au? Kwani mimi kwambia uniangalie au?
Hivi hujasoma dini we? Hujui maana talaka rejea? Hujui kama mke akiachwa anatakiwa akae humu ndani mpaka ida yake imalizike? Nasema sitoki humu ndani na utanihudumia.
Unajua dini gani? Wewe ungekuwa unajua dini ungeng'ang'ania nyumba yangu kama unasubiri pesa.
Mie sing'ang'anii nyumba, mie naangalia dini inavyosema.
Unang'ang'ania kwani hii nyumba yako? Wewe kumekuwa konokono kila unapokwenda una nyumba yako. Hii si nyumba yangu, hii nyumba yangu mwenyewe na mimi ndo mwenye mali, mimi ndo naamua humu utaishi ama usiishi, kwenu huko magengeni kwa baba yako. Na hilo begi lako nisije nikakuona tanda rubeta Omari ya hun mamruk kunguru mweusi. Nyoo kunguru wa Unguja we.
Dadangu, ah, mbona lopo katika huzuni? Mimi shaza nikija hapa napata kula, napata maji, napata chai, vyakula leo hakuna chakula cha kutupwa hapa nikala.
Mwenzangu we, yalonikuta si madogo.
Nini tena?
Mwenzio hapa nishaachwa na nilivyo nishafukuzwa.
Umefukuzwa?
Ndiyo.
Sikakuacha jana?
Ndo leo kashanifukuza.
Aka! Hivi hawa watu hawasomi maneno ya Mwenyezi Mungu eh? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Talaq, anasema ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ewe nabii, mkiwaacha wake zenu basi muwaeke eda, na hiyo eda muidhibiti, sio ukimwacha mke unamfukuza aende kwao, talaka rejea. Mke lazima akaeda na umuhudumie. Sasa eda mtu anakaa wapi? Utaniuliza pia, hilo ni swali la kuniuliza. Askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, kwamba waekeni katika majumba mnayokaa nyinyi, wala tudharuhunna, na wala msiwafanyie bugdhi za kuwadhuru. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anavyosema, talaka rejea, lazima mtu akae eda kwake na alafu ahudumiwe, apewe matumizi mpaka eda itakapomalizika. Lazima. Tena yuko wapi mumeo eh?
Limomo ndani.
We bwana we,
Unasemaje? Ah, kumbe wewe chizi lako eti wewe toka lini na dini eh? Kama unaweza mchukue huyu mwenzio, nyote machizi muunganishe, hii hapa nyeupe imenyooka.
Hao ndo watu wa siku hizi, hata ukisema maneno ya Mwenyezi Mungu anakuwa kwao hayana thamani yoyote. Haya man, faidika na maneno ya wanamuziki. Kwaherini jamani.
Hii na kwa bangili pia nyeupe hiyo.
Mpaka chini pigo, ukitaka kina mafundo, mindo baba indo kindo yoyo hi washamroga nini?
Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Kwani unamjua? Washamroga kwa Qur'ani huyo. Kwani unamjua?
Namjua ndo leo ustadhi anasomesha hapo, ndio.
Ndio huyo. Mume.
Tatizo hili ni tatizo, yaani ukisoma aya waambao umerogwa. Hivi kweli wewe kweli hasa umehifadhi Qur'ani, unaifanyia kazi kweli hasa unaweza kurogeka? Hata siku moja. Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mja wake hata siku moja, kwa sababu ili mtu apatwe na uchawi lazima kutumwe jini chafu. Sasa vipi jini chafu litampata mtu msafi? Haiwezekani. Vijana siku hizi pumbavu kabisa.
Kaka, samahani, naomba kuuliza.
Uliza.
Mimi nimeshajivua kwa mume wangu na mahari nisharejesha. Je, anaweza kunirudia?
Na hili ndio swala linalowachanganya watu wengi. Je, mtu akijivua katika ndoa anaweza kurejewa? Mume akishamwacha mke baada ya kujivua na mke akawa amerejesha kile ambacho ameambiwa arejeshe, mume hawezi kumrejea tena mkewe. Na kama mke anataka kurejewa, basi anatakiwa atoe fidia ndo mume aweze kumrejea. Hiyo ndo hukumu. Kawape habari wengine. Pole kwa kuacha.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo?
Hatujambo.
Haya. Leo tutaendelea na somo letu eh? Lakini kabla tujaendelea kusoma, nani anakumbuka jana tulisoma nini?
Jana tulisoma kuhusu mfumo wa jua.
Nzuri sana. Jana tulianza na kipengele chetu cha mfumo wa jua. Leo tutaendelea tena kuhusu huo huo mfumo wa jua. Tutaangalia sayari zinavyozunguka jua, na katika sayari hizo dunia pia ni miongoni mwa sayari ambazo linazunguka jua. Tutaangalia kupitia picha yetu hii. Kama tunavyoona, hizi ndizo sayari zetu, na miongoni mwa hiyo sayari ya dunia ni hii hapa. Tunaona jinsi inavyolizunguka jua. Nani mwenye swali?
Sasa mwalimu, kama dunia imezunguka jua, sasa Mungu itakuwa iko wapi?
Swali zuri kabisa. Hapana shaka Mungu yuko mbinguni.
Yaani mimi tangia umeanza nimesikiliza darasa mwanzo mwisho. Yaani umeanza vizuri lakini mwisho umeharibu. Ngoja watoto niwasomeshe mimi jinsi dunia inavyozunguka jua.
Hivi kweli unaweza ukaacha muda wako ukamsikiliza chizi? Muhimu sikiliza anachokisema.
Unajua unapoanza kuhusisha uwepo wa Mwenyezi Mungu na masuala ya mzunguko wa sayari kuzunguka jua, utagundua ndani yake kuna uongo, kama ambavyo mmesomeshwa kwamba jua linakuwa halitembei, si ndio?
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema washamsu tajri limustaqarrin laha, kwamba jua linapita katika mapito yake. Sasa nataka nikuulizeni swali nyinyi wanafunzi, hivi kitu ambacho kinapita kinaweza kuwa hakitembei? Hakiwezekani. Ni jambo ambalo mwalimu hapa ndipo ulipoacha wanafunzi. Labda niwaeleweshe zaidi, naomba mwalimu nigeukie huku niwaeleweshe zaidi. Dunia ipo vizuri sana, nyinyi ni wanafunzi wazuri kabisa.
Duara.
Kama dunia ina umbo la duara, maanake jua lipo huku, na kama jua lipo huku, sisi binadamu tunakuwa tupo juu ya nini? Ya dunia, si ndio wanafunzi?
Dua.
Na vichwa vyetu vinakuwa vimeelekea juu kutokana na pande ambayo tupo, si ndio wanafunzi? Kwa maana hiyo, huyu akiambiwa juu wapi ataonyesha juu kichwani, na huyu akiambiwa juu wapi ataonyesha juu kichwani.
Ndio. Kwake. Kwake.
Je, juu ya huku na ya huku inafanana wanafunzi? Sasa tukisema Mwenyezi Mungu yupo juu, itakuwa yupo juu huku au yupo juu huku?
Haifanani.
Hatujui eh?
Hatujui.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila pahala. Mmenifahamu wanafunzi eh?
Ndiyo.
Mimi somo langu ni hilo tu kwa leo. Mwalimu, asante, endelea na kipindi chako.
Hii inaingia akilini.
Sisi walimu huwa tunapata tu miongozo, ila maneno yako yako sahihi. Asante sana.
Nitakiwa nirudi kwenye kazi, maana hii ndio kazi ya manabii. Maana nakumbuka nilivyokuwa mdogo, babangu alinihusia kwamba nisije nikaacha kazi hii, maana hii ndio njia tukufu na ndio njia ya uzima wa milele.
Assalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam mwanangu, vipi hali yako?
Nzuri.
Umeshindaje?
Salama.
Za chuoni huko?
Salama.
Ehe, leo umesoma nini leo?
Suratul Fatiha.
Unaijua kidogo? Hebu soma japo ya tatu kwanza nikusikie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Asante, asante mwanangu, asante. Sasa mwanangu, ulikuwa nataka nikusie kitu kimoja juu ya swala hii ya dini yetu ambayo tunaenda nayo ya Kiislamu. Kwanza unajua kama ni Muislamu, basi nakuhusia juu ya swala zima la kuitambua vizuri Qur'an. Kazi ya Qur'ani ni kazi nzuri sana kama utaelekeza katika nafsi yako na ukaelea nafsi yako juu ya swala zima la Qur'an. Sawa mwanangu? Kazi hii ni kazi ya wito. Kama baba yako mwenyewe nafanya, nasoma soma, nasomesha mwenye darasa zangu. Kazi hii leo ni kazi ya wito, haulipwi na mtu. Sawa? Kazi hii ndio kazi ambayo wamefanya manabii, mitume wetu waliotangulia huko nyuma, wakaja wakaja wakaja. Hii ndio kazi yao ambayo walikuwa wanaendeleza juu ya swala zima la kitabu chetu kukisoma. Sawa mwanangu, eh? Kwa hiyo sasa nakuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kuisoma hii Qurani kwa utulivu zaidi, usiache kuja na madrasa. Sawa mwanangu, eh? Iko siku mimi nitaondoka hapa ulimwenguni. Sawa mwanangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kubeba nafasi yangu isipokuwa wewe mwanangu. Sawa. Kwa hiyo ni wajibu wako kwa sasa kuisoma dini yako na kuelewa dini yako vizuri na kuifanyia kazi dini yako, ili baadaye wewe uwe hujanisimamie mimi juu ya masuala yangu yote yale ambayo nafsi yatanikava mimi katika maisha yangu. Pengine nikija nikadondoka, basi wewe ndo mstari wa mbele mimi kunikosha. Usije ukampa mtu nafasi zaidi yako wewe. Kwa hiyo unapoenda chuoni huko lazima ufate misingi na maadili ambayo kwamba mwalimu anakusomesha. Sasa mwanangu, huu ni usia wangu kwako, na usia huu hataweza kupa mtu mwingine yote isipokuwa mimi. Mimi wewe ndo unaniuma, sawa? Kwa hiyo nakuhusia ufanye vizuri kwenye masomo yako, itambue akhira yako na uwe na hikma katika kuwasikiliza watu pia, sawa? Aenda kapumzike, sawa ba? Baadaye.